Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mambo mbalimbali ya usuyo tiba asili. Naam, na kuletea tiba kupitia mimea na matunda. Kupitia hapa utakwenda kufahamu dawa ya kifua. Naam, kama unaumwa kifua cha aina yoyote ile, basi na kusogezea hapa leo dawa nyepesi kabisa ambayo unaweza ukaitengeneza hapo nyumbani. Moja kwa moja kupitia hapa Chakula cha Ubongo, twende tukaangazie dawa ya kifua. Kama unasumbuliwa kifua, basi kupitia hapa karibu tuangazie mawili matatu vile ambavyo unaweza kujitibu kifua. Kwa ujumla, tatizo la kifua linasumbua sana katika jamii kwa asilimia kubwa, na wengi tumekuwa tukitumia dawa nyingi za hospitalini na hata za mitishamba, na kuna wale ambao wanapona na kuna wengine hawapati matokeo mazuri baada ya kutumia dawa hizo. Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea dawa ya kutibu kifua aina zote, na ni dawa ambayo rahisi mno kuitengeneza ukiwa hapo hapo nyumbani. Kipi ufanye? Maandalizi: tafuta asali robo lita. Pia tafuta vitunguu maji vikubwa vitatu. Baada ya hapo, saga vitunguu hivyo, visage vile ambavyo unaweza. Unaweza kuvisaga kwenye blender mpaka upate ile rojorojo. Kisha changanya katika ile asali ujazo wa robo lita. Naam, ukisha saga vitunguu vyako, vitunguu maji vizuri, changanya na asali robo lita. Hakikisha vitunguu umesaga vimekuwa rojo rojo, laini kabisa. Changanya na asali robo lita. Matumizi yake: tumia kunywa vijiko viwili kutwa mara mbili. Tumia kunywa asubuhi vijiko viwili na jioni vijiko viwili. Tumia kwa muda wa siku 3 hadi 5 mfululizo, na ama kwa hakika utakwenda kupona tatizo la kifua moja kwa moja. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la kifua kwa muda mrefu, basi tumia dawa hiyo kwa muda wa wiki 3 mpaka 4 kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Hiyo ni kuhusu dawa ya kifua. Bila shaka umepata kimoja ama umeweza kunielewa vizuri kabisa.